Bwana, leo tutakwenda assalamu alaikum wanangu Bongo 24 kwa sababu tumekula kiwa fulani hivi. Si Ijumaa leo bwana. Kasema leo isishe vivi nije kupiga story na my brother H baba baba baba. Na ilikuwa kitambo sana wanangu Bongo 24, I hope so. Mtakuwa mmemiss zile fakti zake na yale maneno yake. So nikasema nije nipige naye story my brother, anipe masuala ambayo na utaratibu wake unaendelea this time around, au sio? My brother H.BABA.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Niambie.
Assalamu alaikum bwana.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Namshukuru Allah.
Umetulia upepo unapovuma
Ndio hivyo tunahangaika mahangaikoni, maisha yetu ndo kama haya, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Allah.
kabisa.
Yeah.
Masaa kadhaa tu hapa nimeshtuka kutokana na posti yako kwamba kuna jambo wewe na Alikiba coming soon.
Si unajua kazi, ile kazi ni surprise kwa watu wengi sana na pia itakuwa ni fundisho kwa watu wengi sana. Niwaweke tu wazi tu kupitia Bongo 24 kwamba wimbo ule mimi na Ali ni surprise kubwa sana kwa wasanii na ni fundisho kubwa sana kwa wasanii.
Yeah.
Ni wimbo ambao tumerekodi mwaka 2009.
Du.
Kwa hiyo nataka iwe fundisho kwa wasanii na iwe surprise kwa watu wote na mashabiki pia, kwamba si kila mkifanya kazi mpaka itoke. Unaweza kuitunza kazi ikaja kutoka baada ya miaka 14, 15.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni surprise sana kubwa sana kwa mashabiki, kwa sababu kila mtu lazima ashangae.
Sawa sawa.
Ni ngoma ambayo tumeirekodi 2009 lakini inatoka 2023.
Itaendana kweli kwa sababu kipindi hicho je 2009 kulikuwa kuna flavor tofauti na sasa hivi 2023 flavor zitaendana au pengine tunasema ile tunasema old is gold.
Unajua ndio maana unaona hata Kiba akipanda kuimba Cinderella ndio ngoma inopendwa kuliko ngoma zote.
Sahihi.
Sasa kwa nini wasipende nyimbo za sasa?
Sure.
Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanaumiza vichwa. Zamani watu walikuwa wanakaa chini kutengeneza kitu bora. Kwa mimi nimefanya kama surprise na kuwafundisha tu wasanii wengine kwamba si kila wimbo unayerekodi leo basi unatakiwa kutoa kesho. Unaweza ukakaa na wimbo na ukaja kutoa baada hata miaka 20, miaka 10, au ukaamua tu Allah akinijalia, akinipa mwisho mwema, labda huko uzeeni ndio utatoa wimbo. Lakini sio kila wimbo basi sasa unataka tu ukimaliza kurekodi utoe, ukimaliza kurekodi utoe. Kwa hiyo ndio maana nisema nitatoa wimbo mimi na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Yaani maana yake kwamba nikifanya wimbo na Diamond au wimbo ambao tulifanya na Diamond, najua mimi nitatoa lini sherehe, au tulifanya miaka gani, najua mimi nitatoa lini. Kwa hiyo hii ni fundisho na wimbo upo vizuri sana kuanzia sound, kila kitu. Bonge moja la goma. Yaani mimi ninachokuambia ni bonge moja la goma, bonge moja la Bongo Flava. Ndio maana niliwaambia watu turudi kwenye Bongo Flava yetu, turudi kwenye muziki wetu, tusihangaike sana.
Na kama kile kikohozi ulikianzisha wewe, inawezekana huo wimbo kipindi hicho ulirekodi kikohozi kimo humo.
Ndio maana juzi niliwafanyia tu surprise ya wimbo ambao nilikooa ni ya muda mrefu.
Yeah.
Lakini pili, hii ngoma kikozi kilikuwa kipo sababu hii ni mwaka 2009. Ni zamani sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho itakuwa surprise kwa watu wengi. Hata Alikiba mwenyewe wimbo aishausahau.
Du.
Yaani mwenyewe wimbo yeye mwenyewe kaishausahau. Yaani hata yeye mwenyewe kwanza anajua H atafanya surprise gani hivi kwa watu. Lakini nataka niwaambie watu kitu kizuri tu ni kwamba kizuri ni ubora wa kazi, kizuri ni uzuri wa Alikiba anaimba vitu vizuri, na H.BABA umo kaimba vitu vizuri, na ni ngoma ambayo na kuna mwanadada ambaye anaitwa Vumi yumo tena humo ndani kapita. Ni ngoma moja kali sana, yani ambao watu wengi wataenjoy na wataipenda.
Sawa sawa.
Yep.
Sawa, uwepo wako H.BABA kuwa bado upo mjini Dar es Salaam hapa unatupa maswali mengi sana sisi kama wanahabari, lakini pia mashabiki wako, kwa sababu ukaribu wako this time na WCB na Diamond Platnumz tulitegemea pia tukuone hata kwenye zile shows, lakini H.BABA tukuoni kwenye shows by the way, lakini huwa una post pia masuala ambayo yanahusiana na shows. Labda ni kwa sababu gani hutokei kwenye hizi show?
Mimi ni barozi wa Safbet. Kwa hiyo zile show mi lazima nipost. Alafu pili, zile show zina utaratibu wake. Zile show sio za H.BABA.
Zile show, WCB ni taasisi kubwa sana ambayo inapoandaa matamasha yake inajua mkoa huu ataenda fulani, ataenda fulani, ataenda fulani. Kwa mimi H.BABA zamu yangu bado, lakini zamu yangu ikifika mtaniona. Lakini napenda harakati, natoa support kwa sababu mimi nafanya kazi na Wasafi Bet, naheshimu viongozi, naheshimu watu wote, na mheshimu Diamond Platnumz Simba kwa kunipa ajira. Kwa mimi kwangu ni kitu ambacho najivunia ni kwamba 2023 kwa Wasafi Festival inaendelea kuvunja rekodi. Napenda jinsi wasanii wanavyoingia, napenda jinsi Diamond anavyokuwa na energy, napenda kazi yake.
Yeah.
Yaani anafanya kitu kizuri sana ambacho kwa mtu mwenye jicho la pili anaelewa Diamond anafanya nini.
Okay.
Kwa asiyejua hawezi akaelewa kitu chochote.
Sahihi kabisa.
Yes.
Wakati kwa sababu ya tukupiga story mimi naye kuhusiana na ile show ya Mtwara, wakati umeme unakatika baada ya Platnumz ndo anapiga show, na kwenye ile verse ambayo watu wengi wanasema kuwa amemdisi Harmonize ndio umeme umekatika pale. H.BABA sijasikia lolote, labda uko umeizungumzia pande zile kwamba wewe inawezekana uko upo sawa na pande za watu wanasema inawezekana ndo kule kwa kina Harmonize ukimsema kidogo wazee hawaaminiani nayo mambo.
Hapana, ile unajua mimi namjua aliyekata umeme.
Eh?
Mimi namjua aliyekata umeme, lakini tu niseme tu si vizuri na si vyema. Inabidi tuheshimu ukubwa wa Diamond Platnumz Simba.
Yaani alikuwa pale pale kwenye ile timu.
Aliyekata umeme mimi namjua, lakini nasema inabidi tufikie mahara tujue nchi ina mtu muhimu sana, na Diamond Platnumz Simba ni mtu ambaye tunatakiwa tumheshimu na tumpe heshima zake. Kwa mtu kukakaa unaenda kukatakata umeme ovyo sio kitu kizuri. Yaani si kitu kizuri na si vyema zaidi. Kwa nini zamu ya Diamond ndio anakata umeme? Zamu ya hao wengine mbona hamna kitu? Alafu mashabiki wote walikuwa wanamsubiri Diamond Platnumz. Sema ninachompendea Diamond ni kitu kimoja. To be honest, tuongee kitu ambacho ni cha ukweli. Diamond ni mtu ambaye anastahili pongezi sana, sababu umeme ulivyokatika aliimba na watu, alafu baadaye akawaambia kesho napiga show. Akaingia gharama sio chini ya milioni 300 kuandaa show ya kesho yake
Du, za kwake mwenyewe.
kwake mwenyewe. Yani kaamua tu acha nitumie fedha ili niweze kuwaburudisha mashabiki na kuwaridhisha mashabiki ambao hawajaona show ya Diamond mwanzo mpaka mwisho. Na kikubwa ni kwamba watu tukizungumzia gharama, mwingine anasema H.BABA anaongea kwa sababu yuko WCB. No, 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 no. Mimi ni barozi, nazungumza hiki kitu kwa sababu mimi ni mwanamuziki na najua gharama zinapatikana wapi. Gharama ziko sehemu moja. Diamond alipomaliza show ilikuwa inatakiwa Jumapili waondoke asubuhi kurudi Dar es Salaam.
Ndio.
Ilibidi hiyo siku waiue sasa hoteli walipe upya, sound ilipwe upya, ndege ilikuja asubuhi kuwachukua, haikuondoka. Kwa hiyo ikabidi alipie ndege, sababu ndege ya kukodi, ailipie ndege ikae siku nzima mpaka kesho yake, yani isifanye ruti yoyote, iwasubiri wao wamalize shughuli ya leo Jumapili, afu waondoke Jumatatu.
Yeah.
Kwa ndege ililala pale pale Mtwara.
Da.
Sasa piga mahesabu hapo, afu njoo wasanii inabidi wa perform wengine, njoo hapo hapo wasanii inabidi walale wasiondoke.
Form tena. Yeah. Ndio.
Kwa unaanza kulipia hoteli, unalipia stage, unalipia sound, unalipia ndege yenyewe kukodisha, shughuli unaijua ndege sasa.
Hey.
Kwa hiyo ni sio chini ya milioni 300.
Da. Sasa huyo mtu ambaye amekata umeme ni around pale pale WCB.
Hapana, hatoki WCB. Mtu wa WCB anaheshimu harakati na mapambano ya Diamond Platnumz Simba, anamjua Simba, hawezi kufanya hivyo. Ni mtu ambaye yuko nje na WCB kabisa, lakini alichokifanya sio kitu kizuri. Mimi namjua, lakini namjua na ipo siku nitamtaja, sababu si vyema kuwa unataka kutia doa show kubwa yenye rekodi yake kubwa.
Nani?
Wasafi Festival ipo kwenye rekodi kubwa sasa hivi. Unapozungumzia show kubwa kwa Afrika lazima uzungumzie Wasafi Festival. Sasa unapoitia doa maana yake nini? Yaani kwamba watu waseme labda nchi yetu ina matatizo ya umeme au nini? Jamani, mama anaopiga mwingi, tumheshimuni mama. Mimi nampa hongera mama kwa kazi anayoifanya. Mama yetu Samia ni mama yetu ambaye anatuongoza vyema, anatupenda Tanzania. Yani ni mtu ambaye yani Anapenda amani kwa watu wote, na ndio maana tunaishi kwa amani, na ndio maana yani kila siku anatuhimiza upendo, mila zetu, desturi zetu na nini, tusibadilike, tusiige vitu. Kwa Mama Samia, mama yangu, mimi nakupenda sana, napenda kazi yako mama yangu. Sisi wasanii tunakupenda, na ndio maana hata mimi mwenyewe tu nikasema mtu anaenda kufanya vile anataka kutia doa serikali, kutia doa watu wengine, haipendezi. Mimi nadhani ni muda sasa ufike, ni kwamba tuheshimu uongozi na tusitafute sababu watu waanze kusema uongozi sijui vile vile hivi.
Sawa sawa.
Hapana, mimi na enjoy kuona mama kazi anayoifanya. Ndio maana hata wimbo wangu Mama Samia unafanya vizuri kwa sababu niliimba kitu ambacho kipo.
Sahihi.
Respect kwa mama, mama anaopiga mwingi na endelee kupiga mwingi, na sisi tupo kwa ajili yake. Kwa hiyo watu wasimwangushe.
Sawa sawa.
Diamond Platnumz siku hiyo mimi nilichofurahi ni kitu kimoja, alipiga show kwa energy kubwa sana.
Ndio. Ile siku ya pili.
Unajua Diamond Simba ana ile ana energy sana anapoona mashabiki. Kwa hiyo ile show alipiga vizuri tena Jumapili watu wameenjoy sana. Kwa hiyo respect kwake na show ilikuwa nzuri. Kwa hiyo aliyekata umeme alijihangaisha tu, mimi naona. Kama alitumwa basi imegoma hiyo. Pili, mimi sikuenda Mtwara kwa sababu kuna watu walikuwa wametumwa kwa sababu ya H.BABA.
Eh?
Kuna gari ziliongozana mbili, moja nyeusi moja silver, ziliongozana kwenda Mtwara kwa sababu ya H.BABA. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiwa umpendi mtu usijihangaishe sana kuhangaika naye kumtengenezea mazingira ambayo si mazuri.
Ndio.
Haikusaidii. Wewe kama umpendi mtu sema simpendi mtu, alafu usidili naye tena. Usijihangaishe yani. Yaani kwa sababu kuna mtu anataka kutumia nguvu kubwa kwa sababu ya H.BABA. Usitumie nguvu kubwa kwa sababu ya H.BABA. Mimi ni mpole sana. Mimi ni mpole sana. Wengi hawajui, mimi mpole sana. Nje ya kamera mimi naitwa Hamisi. Ni mpole, sigombanagi na mtu. Ila kuna watu wanakuwa na chokochoko kwa sababu ya H.BABA. Ndio maana mimi wanawaambia kila siku, nyinyi anzeni, mimi wanamaliza. Narudia, I swear to God, wewe utaanza, mimi nitamaliza. Ila ukiniheshimu mimi nitakuheshimu. Ila ukianza, hakika huwa sikai kimya, nitamaliza. Kwa yoyote anayedili na H.BABA, anayejua anadili na H.BABA, wewe hata kama unanichukia mimi, mchukie H.BABA. Alafu kaa pembeni, fanya maisha yako. Usimchukie H.BABA, unataka kupandikiza sasa chuki kwa watu wengine wamchukie H.BABA. No, sio kila mtu anamchukia H.BABA.
Yo.
Kwa hiyo ukilianzisha, mimi namaliza.
Kwa hiyo mwana alituma gari.
Yani wana nini walitumwa gari mbili zienda kule ya silver na nyeusi, wanamvizia H.BABA kwamba akitokea pale lolote litokee, si ushaelewa? Sasa mimi ni mtu ambaye najua kila kinachoendelea. Kwa hiyo nitoe pole tu kwamba walinikosa, hawakunipata, lakini niwaambie kitu kimoja, tunajua wametumia gharama kulala hoteli, mafuta na nini, wanipigie mahesabu ni shilingi ngapi ili niweze kufanya mpango niwarudishie, kwa sababu wameingia hasara.
Hizo hela zao.
Yani walivyotumwa na walivyofika kitu zaidi ya watu 12. Sasa ogopa zaidi ya watu 12 mnamfuata H.BABA kuhusu nini?
Mtu mmoja.
Nimefanya nini? Kwenye nini? Kwa hiyo kama una vita na H.BABA, pambana na H.BABA. Usihangaike na watu.
Zimepita show mbili tena hapo, imepita Lindi, imepita Ruangwa.
Si zote ni za sehemu moja. Waliunga tena, ndio nikakwambia hivi, mimi sasa niwaonee tu huruma, mafuta waliotumia na gharama walizotumia za hoteli, wanipigie mahesabu ni shilingi ngapi niweze kuwapa. Mimi sina chuki na mtu, sina ugomvi na mtu. Ukweli wangu ulianza kuongea kitu kimoja kikubwa sana kwamba H.BABA ni mtu wa nini? Ushasahau. Ulisema unakuja kuongea na H.BABA ni mtu anaongea nini?
Ongea fact.
Mimi ni mzee wa fact. Sasa ukweli wangu unanileteaga matatizo.
Yeah.
Ushaelewa? Yaani kuna watu wanataka tuishi kama wao kinafiki. Naenda kumnafikia mtu, naenda kumnafikia. Mimi sijawahi kumnafikia mtu, na siishi kwenye unafiki. I swear to God, Msukuma hiyo style yana. Mnaweza hata wote mkamchukia, lakini akacheka tu. Ila ukizidisha kuchoma kidole chako jichoni, yani akakwambia acha ndugu yangu, kazi, acha ndugu yangu. Sasa na yeye akisala ndio ile unakujaga kuona tu wasema H.BABA mkorofi, H.BABA ndio. Mimi siogopi kuitwa mkorofi. Siogopi kuonekana mkorofi.
Ukilianzisha mimi namaliza. Kwa kama kuna yoyote mwenye chokochoko na H.BABA, naongea kabisa. Pambana na H.BABA, usimchonganishe H.BABA kwa watu wengine ambao anaheshimiana nao.
Au ndo maana siku hizi hata kwenye shows pia utokei, kwa sababu baadaye pia anatokea matukio mengi H.BABA huapii kama vile ambavyo ulikuwa ukiapia zamani, yani show labda WCB upo. Kwa sababu nikianza kuanzia kwenye usiku wa zombi sijakuona H.BABA.
Wala sio hivyo. Wala issue sizungumzii kwa sababu ya WCB. Issue nazungumzia wale watu waliotumwa kuja kule, ni watu wanatoka sehemu nyingine kabisa, wala sio WCB. WCB wakati show ya Zombie inafanyika mimi sikuwepo, sikuwa Tanzania, na show nyingi zimefanyika mimi sikuwa Tanzania. Kwa hiyo mimi nasemea tu mtu mwenye chuki na H.BABA, sawa, na wale waliotumwa kuja kule kwa sababu ya H.BABA. Aliyewatuma mimi namjua, nimempa tu taarifa kwamba alichokifanya sio kitu kizuri. Alafu pili, ukiwa na chuki na H.BABA, maliza chuki zako wewe na H.BABA, usiunganishe watu wengine.
Sawa sawa.
Ushaelewa?
Yeah, sasa H.BABA, tupe fakti zako hapa. Show ya Mtwara imezua mambo mengi sana. Tukiacha swala umeme lile, baadaye kukaibuka na ile comment ambayo shabiki alimuuliza Sir Nature, Juma Nature kwa nini hakutokea kwenye show, account yake ikajibu kuhusiana hawezi kufanya show za 500,000. Umeona? Tupe fakti zako hapa kwenye uhalisia wa hili jambo lilivyo, kwa sababu baadaye H.BABA alikuja akasema, nani Baba Levo alikuja akasema kwamba kila msanii amekula milioni 10 hapa. Katikati hapa tuelewe the full story ipoje.
Mimi unajua mimi ni mzee wa fact, mimi sipendi mambo ya kupindisha pindisha. Ni hivi, WCB show zao hawamlipi mtu kiasi hicho.
Cha 500,000.
Yaani hawajai kulipa hicho kiasi hata siku moja. Yaani mimi mwenyewe hata H.BABA, hata kama sienda kwenye show huwa nalipwa.
Eh?
Kwa sababu mimi ni balozi wa Safbet, wa Safbet walipo, mimi lazima nipokee malipo. Kwa sababu hiyo lazima, yani wanajua kampuni inapoenda kufanya kazi, basi wale mabalozi wote wanalipwa fedha. Kwa hiyo Wasafbet mimi wananilipa kila show inayofanyika. Sasa mimi siendi kwenye show, lakini napokea zaidi ya milioni 2. Sasa sidhani kama kamati li taasisi kubwa la WCB eti likae lianze kufikiria eti kumpa sijui msanii pesa ndogo. Mimi sidhani, labda kama kuna katikati, kama kuna watu wengine na nini, mimi sijui, lakini hata Diamond ndio taarifa hana wala hajui, na pale hizo taarifa za hiyo bei hazipo.
Do.
Na msanii halipwi hiyo fedha. Sasa mimi mwenyewe nilistuka kuona vile, sababu mimi siendi kwenye show na sijaenda Mtwara, lakini show mbili nimelipwa. Ushaelewa? Yani show mbili nimelipwa. Yani Wasafi Bet walipo, H.BABA lazima alipwe na mabalozi wote wanalipwa.